تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم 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 تقدم.
Assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji wa Africa TV. Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Jitambue, kipindi ambacho tunazungumza masuala mbalimbali yahusuyo afya. Na leo hii kama kawaida ninaye mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashidi Msigwa. Jina langu naitwa Juma Kinanguka. Karibu sana tuwe sote hadi mwisho wa kipindi hiki. Dr., karibu sana katika studio zetu za Africa TV.
Nashukuru na nafurahi kwa Mwenyezi Mungu kujalia afya njema na kuwepo tena katika TV yetu Afrika.
Asante sana mtazamaji, leo hii tutazungumzia tofauti ya ugonjwa wa ukimwi na VVU, yani virusi vya ukimwi, na tunaye mtaalamu hapa ambaye ni mtafiti wa VVU hapa nchini Tanzania. Dokta, tofauti ya VVU na ukimwi hasa ni nini? Kwa sababu watu wamekuwa wakiweka hili kwamba ni neno moja, kwa maana ya ukimwi ndio VVU. Tofauti zake zikoje?
Kwanza niseme ni mtafiti wa dawa ya maradhi yatokanayo na VVU hupelekea ugonjwa wa ukimwi. Dr. T.R. Msigwa ni mtafiti wa dawa ya VVU, dawa ya kuondoa VVU ambavyo vinapelekea mgonjwa kuitwa huyu mtu ni ana ukimwi. Ukimwi ni neno kwanza, ukimwi limetokana na neno ukosefu wa kinga mwilini. Yaani kuzaliwa kwa neno ukimwi asili yake ni ukosefu wa kinga mwilini. Ukosefu wa kinga hausababishwi na VVU peke yake. Malaria inasababisha, tena malaria ni hatari zaidi kuliko VVU wanaosababisha ukimwi. Wanasayansi au watafiti wenzangu, kila mtafiti anajua bahari aliyopita katika kutafiti jambo hilo, katika kutafuta jambo hilo. Kwa kila mtu ana uelewa wake juu ya jambo hilo. Kuna mwingine anasema VVU walipandikizwa, kuna mwingine anasema VVU hawakupandikizwa, lakini mchawi ameshapatikana. Hakuna haja ya kutafuta mchawi. Mchawi amepatikana. Kwa Tanzania ana miaka 30. Sijui katika nchi zingine za Afrika mchawi huyu ana miaka mingapi. Sasa mtu amepata maradhi, kama tulivyosema kipindi cha awali, mtu alikuwa na kilo 80 akashuka paka akawa na kilo 40. Mtu amekutwa na tatizo la moyo, moyo umekuwa mkubwa kiasi kwamba unakwenda paka kuharibu mfumo wa mapafu. Sawa, amekuwa sasa hawezi kufanya kazi zozote, hawezi kufanya shughuli zake zozote. Huyu mtu, huu ni ukimwi tunaita. Lakini tatizo lililokuwepo katika bara hili la Afrika, watu wengi wameamini ukimwi unakutokana na kuingiliana baina ya mwanamke na mwanaume, na hili ndio limekuwa tatizo kubwa sasa ambalo linasemekana ukimwi hauna dawa. Kwa tafsiri hiyo ya ukimwi, kweli ukimwi hauna dawa. Kwa maana dawa ya ukimwi ni kula chakula bora, ni kufanya mtu arudie kwenye hali yake ya kawaida. Lakini mtu anaweza akawa anaishi na VVU, kwa maana tayari amepata maambukizi ya wapelekao ukimwi au kuleta kuathiri katika swala la mwili wa binadamu. Sasa hapa tupaweke wazi kidogo, ili hata wapenzi wasikilizaji nao watazamaji wasipate kuyumba kuelewa ni nini tunachotaka kuzungumza. Tunachotaka kuelezea, sababu nyingi zinaweza zikakufanya ukashindwa kufanya shughuli zako za kawaida, kwa maana ya mwili wako ukapoteza mwelekeo. Mwili ukipoteza mwelekeo ndio tunaita ukimwi. Na mwili kuathirika au lugha nyingine ni kupata utaratibu usiokuwa utaratibu asilia. Kwa mfano, ulikuwa unaweza kutoka hapa tulipo na Magomeni kwa dakika 20, Sasa hivi unatoka hapa na Magomeni kwa masaa 2. Kutoka hapa na Magomeni unatumia masaa 3. Mwili ule sasa umekuwa sio mwili wako wa zamani. Mwili wako wa zamani ulikuwa unaweza kutoka hapa kwa muda wa dakika 10, 15 umefika Magomeni na hali yako haijatetereka namna yote. Kwa jibu rahisi, ukimwi ni kushindwa kufanya yale ambayo ulikuwa unaweza ukayafanya zamani, sasa hivi huwezi tena kuyafanya. Kwa maana umekuwa nguvu huna, unakohoa, mara tumbo la kuharisha, mara kifua kikuu, mara usingizi hupati, yani mara mashetani yamepanda. Na hapa niliwasihi viongozi wa dini zote mbili, maana siku hizi tunasikia mtu anasema mimi ni mtume na naondoa Maimuna, naondoa Sharifu. Ukimuuliza Sharifu ni nani, Maimuna ni nani, imekuwaje wewe na Maimuna, jawabu halipo, lakini anakwambia tu mimi mtume na kemea, shetani anatoka. Na katika imani yangu nimejaribu kueleza kwa kina sana kuwasihi hawa wataalamu wa maombezi katika imani yetu wawe makini sana. Unaweza ukaitwa muongo pasipokuwa na sababu za msingi, kwa sababu joto likizidi katika mwili wa binadamu, VVU au wenyewe wanaita fungus, wakipanda kichwani, ukiwasha udi, ukiita jini yote anatoka na anazungumza, lakini anakuwa hajielewi mtu huyu, anakosa ile control yake. Lazima ujue unachofanya na ufanye unachojua, kwa maana umehakiki kama kweli huyu ana hicho kitu au hana hicho kitu, kwa sababu malaria inamuingiza mtu kwenye kuchanganyikiwa, VVU anamuingiza mtu kwenye kuchanganyikiwa, na hili ni joto ambalo limezidi. Kujua katika mwili wa mwanadamu umegawanyika vipengele vinne. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, ndani ya udongo kuna maji, ndani ya maji kuna hewa, ndani ya hewa kuna moto, ndani ya maji kuna moto. Kwa hiyo hivi ni vipengele, ni mahesabu haya yametumika kumtengeneza mwanadamu, na kwa kiwango maalum ndio mwanadamu akapatikana. Na mwanadamu anapofariki vile vile lazima hewa ikatike, joto liondoke, maji yaondoke, urudi ule udongo. Na ndio maana ukiwacha sasa utaoza, kwa sababu vile ile athari ya vile vitu vitaufanya udongo ule sasa uanze kunuka. Kwa hiyo wasikilizaji na wapenzi wa TV Africa lazima wafahamu kama ukimwi ni ukosefu wa nguvu zitokanayo na vitu vingi, si VVU peke yake. Itokanayo na malaria, itokanayo na sukari, itokanayo na vitu vingine. Sukari ni kitu hakiambukizi, kinatokana na sababu ya utapiamlo au sababu ya kurithi au tatizo la figo na kadhalika, lakini inampelekea mtu kushindwa kufanya kazi zake na kushindwa kinga zile kufanya shughuli zake vizuri. Lakini ningependa kueleza jambo moja. Jambo lolote linapotokea katika mwili wa binadamu, antibodies wanakuja kupambana na jambo lile. Kwa mfano, umepata mafua, lazima mwili utengeneze askari wa kwenda kupambana na mafua. Mwili umepata kifua, lazima utengeneze askari wa kwenda kupambana na kifua. Mwili umepata tumbo, lazima, au umejikata, lazima askari waje kulinda pale. Hizi ni antibodies na zinatoka mwilini. Antibodies hizi zikiishiwa nguvu, lile jambo au lile jeraha linaendelea kuwepo. Sasa ukimwi ni ukosefu wa kinga kwa lugha fupi. Nafikiri katika bara la Afrika kila mtu anaelewa kama ukimwi ni ukosefu wa kinga, na VVU ni kitu kingine. VVU ni mfumo unaokuja kuharibu mfumo asilia. Wakati najaribu kuwaonesha research ambazo sisi tumezifanya wakati wa kutafuta mabadiliko ya mimea. Kama ni mkulima kama mimi, ukitembea katika mashamba unaweza ukakuta mti, kwa mfano jagi, ili jagi, lakini ndani ya jagi likaota kitu kingine. Mathalani ule mti mkubwa ukaota mti mwingine. Huu mti huwezi ukasema umepandikizwa, ameupandikiza nani? Lakini ni programu nyingine imejitokeza kwenye programu ambayo sio. Programu ile ikaenda inakuwa kiasi kwamba inaharibu asili ya ile programu ya kwanza. Ndio VVU walivyo.
Okay. CD4 ni nini, Dr. Msigwa?
CD4 ni lugha tu ya kigeni. CD4 niliwahi kuambia wakati nazindua dawa hii ya 4E9, niliulizwa swali kama hilo. Nikamwambia kwanza Ukitizama kwenye mashine, awamu ya kwanza ya mtu alioathirika, unapochukua damu ile, unapoidondosha kwenye kile kipimo ambacho kama mithili ya kipimo cha mimba, damu ile inatembea. Damu ile ikiandika mistari miwili, yani ikijitokeza mistari miwili, mtu huyu ni positive. Hii ni awamu ya kwanza. Inamfahamisha daktari amwambie mgonjwa, bwana wewe umepata maambukizi, kwa maana yeye kaona mistari miwili katika damu yake, damu ya yule muhusika. Kwa hiyo anatambua kama wewe umeathirika si kwa kumuona mdudu, anatambua wewe umeathirika kwa kuona mistari miwili iliyotokana ndani ya damu yako. Kipimo kile kina mistari miwili. Hatuwezi kusema mengi kwenye kipimo hichi kwa sababu ndio vitu hivi vyote vinakuwa ni vya wakubwa, lakini hiyo ni awamu ya kwanza ambayo inamuonesha mtu huyu sasa amepata maambukizi. Awamu ya pili ni mashine ndogo ambayo unachukua damu yako inawekwa ndani ya kachupa, alafu inaachwa ndani ya dakika 15, inamiminiwa dawa. Ishamiminiwa dawa ile damu wanaweka ndani ya dakika 15, inawekwa tena ndani ya mashine. Zile mashine inakuwa kama chupa 30 na kitu za damu. Ile mashine imeunganishwa na waya unaokwenda kwenye kompyuta. Ile mashine inazunguruka, inapozunguruka inapiga taa pale kwenye kompyuta, unaona mithili ya mwanga, chembe chembe kama mwanga hivi, kama hizi sherehe za ndugu zetu Wahindi, wakipiga kitu kile inaripuka, inatoka kama cheche fulani nyeupe. Zile cheche zinakaa pale kwenye screen, kwenye kioo. Zikikaa pale, mashine ile inakwambia cheche hizi ni 200, cheche hizi ni 80. Sasa wao wakaitia wakasema CD4. Sawa, maana yake ni wale wanaokulinda, zile kinga. Lakini huzioni kama unaona ni mithili ya mwanga. Mashine inakwambia huu mwanga kwa asilimia uko asilimia 40 au 50. Unaambiwa una CD4 50. Sawa, hizi ndio CD4. Kwa ile karatasi ule kutoka pale kwenye kompyuta unakwenda kwenye printer. Printer ina print ile karatasi, inakuonesha bwana, tathmini ya mwanga wako uliokuwa ndani ya damu ni 200. Hii ndio CD4. Kwa hiyo hakuna mwanasayansi anaweza akasema bwana CD4 ni mdudu yuko hivi ndio ana gadi kulinda. Hakuna, sijawahi kuona. Na mimi kila wiki natizama kwenye mfumo, labda kuna wamegundua hichi, wamegundua hichi, hakijawahi kuonekana. Kwa hiyo hata VVU wenyewe wanaita copy, kwa maana damu imekopi utaratibu mwingine. Na wakati mimi naandika nini research yangu, nilitizama bahari. Ukitizama bahari wakati mawimbi yanakuja kidogo kidogo, unaweza ukaona kama kuna mwanga fulani unaonekana au povu, kama una sabuni ya Omo, kuna povu fulani inakuja lina rangi fulani. Lile likiingia kwenye damu ya mtu mzima, damu ikakopi ile kitu. Na Mungu ni wa ajabu sana, na lazima tuheshimu kila unalofanya. Ukitizama, ukitafakari, lazima uamini Mungu yupo. Kuna mtu mwingine anapata damu ile iliyoathirika, ina maana akakopi damu katika mwili wake, lakini mfumo wa damu yake una sildi. Mfumo wa damu yake hauruhusu kitu kingine kupenya kuathiri mfumo wa asilia. Unaweza ukapima leo ukamkuta na VVU, baada ya mwezi ukienda kupima VVU hamna, wala ile kumbukumbu isioneshe kama mtu huyo aliwahi kupata VVU. Na hapa viongozi wengi wa dini wamechukua nafasi hii kuambia watu kwa jina Sulanani tumeponesha ukimwi, kwa maana huyu mtu alikuwa nao VVU sasa hivi hana. Lakini Mungu alivyomuumba mwanadamu yule kamwekea mfumo ambao wenye sealed, yani programu yake imejilock. Kwa hiyo hakuna programu nyingine inaweza ikapenya kwenye programu ile na ikaharibu utaratibu. Huyu ni Mungu sasa, huyu sio mwanasayansi, sio daktari. Na huyu anaweza akawa yeye ni mzima na wanawake anakutana nao bila kondom na wao wameathirika, yeye asiathiriki. Na ukimpima yuko sawa sawa. Sasa huyu ni Mungu sasa, sio mwanasayansi yote duniani. Sasa unapotizama, na hata kama unatizama VVU, unaweza kukuta huyu mtu ana VVU labda 100,000. Anapotumia dawa ya 4A9 unaenda kutizama, unaambiwa kopi imebakia 5,000 au 2,000 au 1,000, mwisho inaandika kopi, yani inaandika hamna kitu, haoni. Kwa hiyo haimruhusu daktari kusema wewe umepona kwa sababu haoni VVU. Hili ndio tatizo ambalo lipo katika masuala haya ya vipimo. Naam.
Asante sana. Naam, Dr. Naam, tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutaendelea na kipindi chetu cha Jitambue. Endelea kutizama TV Africa.
تقدم تقدم تقدم.
Mtazamaji wa Africa TV, mara baada ya kupata mapumziko mafupi hayo, karibu tuendelee katika kipindi chetu cha Jitambue. Naam, Dokta, tuliishia kwenye suala la kuwa mke zaidi ya mmoja, ambapo wataalamu wamekuwa wakisema kwamba moja ya viambukizi vya VVU ni kuwa na wapenzi wengi, kwa maana kwa sisi Waislamu ni mke zaidi ya mmoja. Hili unalifafanua vipi, na dhana yake hii ni sahihi kweli kwamba ukiwa na mwanamke zaidi ya mmoja unaweza kuathirika na VVU?
Na hapo ndo tunaporudi pale kwenye viongozi wangu wa kiroho. Unajua mwanadamu ni akili timamu, anafanya kitu anachojua. Unapotaka kuoa mwanamke umempenda na umefuata zile taratibu, lazima kwanza ujue historia yake ikoje. Tumeambiwa mzuri zaidi ni mwenye dini katika vile vipengele vinne. Historia maana yake unatizama alivyozaliwa, alivyolelewa na ulipomkuta wewe yuko sehemu gani. Ndoa nyingi zinaingia katika migogoro kutokana na kukutana wewe na yule mwanamke barabarani, kavaa vizuri, umempenda, uhusiano wenu unaanzia pale, ghafla mmeoana pasipo kujua historia yake ya nyuma ikoje. Hili linasababisha sana matatizo mengi katika ndoa. Ndio maana ndoa nyingi sasa zinakuwa zinavunjika. Kwanza, mwanaume hana uwezo wa kiakili wa kumuongoza mwanamke, hili la kwanza. Lakini la pili, kabla hajaenda kumuongoza, historia ya yule mwanamke ikoje, ameipata kwa kiwango gani? Lakini sasa hivi tuna vipimo. Je, umempima yule mwanamke? Je, na wewe umepimwa? Kama mmepimwa, mmekuwa salama, mmefunga ndoa. Sasa salama ile ni iko namna gani? Salama ile ni ya kiroho au salama ile ni ya kimwili? Salama ikiwa ni ya kiroho, kila mmoja ataheshimu makubaliano yale, yani mkataba ule au ndoa ile, hata kwenda nje ya utaratibu. Lakini sijabobea sana kwenye kitabu changu zaidi. Mwanamke ni vazi ya mwanaume, mwanaume ni vazi kwa mwanamke. Maana yake nini? Maana yake mwanamke anatakiwa ajue anachokifanya, ajue mipaka yake, ajue wajibu wake, ajijue yeye ni nani. Na huwezi kuyajua haya kama wewe hujasoma dini yako. Ukijua wewe ni nani, ukijua unafanya nini, ukijua mipaka yako, lazima utakuwa makini katika safari yako ya ndoa. Mwanaume akijua mipaka yake, akijua wajibu wake, akijua anachofanya, athari ndani haitopatikana. Kutakuwa kuna muda wa kuzungumzia maisha yao, kutakuwa kuna muda wa kupanga safari yao ya maisha. Sasa kampenda mwanamke mwingine, anakwenda kumuoa, anakuwa na wake wawili sasa. Na wanasayansi wanasema au watafiti wenzetu wanasema kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja ni tatizo, kwa sababu huyo anaweza akawa si mwadilifu. Uadilifu unajengwa na imani ya kiroho. Ndio maana tunasema viongozi wa dini lazima wahakikishe waumini wao wanajua dini yao. Mtu akijua dini sasa, iwe kuna kila sababu ya kumfanya aifate ile dini ambayo anaijua, kuheshimu mamlaka yale. Lakini mtu anaweza kawa ni Muislamu lakini dini yake hajui. Kwa hiyo kuheshimu mipaka ya dini yake ni ngumu, kwa sababu hajui anachoweza kukifanya. Kwa hiyo mke wa pili atakuwa sasa ni mtu naye tena hakuwa na maambukizi. Kwa hiyo utakuwa na wake wawili hauna maambukizi, hawana maambukizi. Wanawake hawa wakijua wajibu wao na wakajiheshimu na wakajijua kama wao ni vazi, mwanaume huyu ukimwi anaupata wapi? Hukutosheka kwa mmoja, Mungu kakupa nafasi ya kuongeza mke wa pili. Na Kila baada ya muda tatizo linakuja sehemu moja tu. Wewe unaweza ukawa shehe, lakini mke wako asiwe shehe. Maana yake wewe unaheshimu na unajua wajibu wako, lakini ukawa huna muda wa kumuongoza mtu ambaye mko naye, yeye akatereza kwa sababu ya ujinga tu. Ndio maana unatakiwa kila baada ya muda, kama una mke, lazima unajaribu kukaa na kuzungumzia safari ya maisha. Kwa hiyo na ina imani kwa dhati kabisa, na njia ya kuwa mwanamke zaidi ya mmoja ndio njia pekee ya kupunguza maambukizi ya VVU. Lakini kabla sijakuruhusu uendelee, mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye kujitambua, mwanamke mwenye kuheshimu nafasi yake.
Naam,
Kama mwanamke anakuwa hivi na mwanaume anakuwa anajijua yeye ni nani, wajibu wake ni upi. Tatizo ni moja tu. Juzi nilikuwa napata kesi pale, mwanaume kamwacha mkewe, kisa mwanamume akununuliwa suruali, kaona jinsi, yeye hana hela, kamwambia mke wake anafanya kazi, yeye hana kazi. Kwa hiyo mwanaume kushindwa kupewa hela ya jinsi, kahamaki, kampiga mkewe, kampa talaka. Sasa yale majukumu ya mwanaume kwa mwanamke sasa hivi yamegeuka, yamekuwa wanawake wanabeba majukumu mengine kwa wanaume. Sasa unachozungumzia mimi ni ule mwanaume anayejua wajibu wake, kwa maana anajua yeye ni kiongozi na anajua miko ya uongozi ni ipi. Hawa hawawezi kupata VVU kwa njia ya kuambukizana wao kwa wao. Maana njia ya kupata VVU sio seksi tu. Kuna njia nyingi ambazo zinaweza kupelekea kupata VVU: ajali, kumetumia kitu ambacho kina ncha kali ambacho kina kutu, mtu mwingine alikitumia, sindano ambazo mtu mwingine alitumia, hajatumia. Kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea. Lakini katika research yangu mimi nimeeleza tabaka tatu ambazo ni vyanzo vinapelekea mtu kupata VVU kuliko kutumia ncha kali, kuliko sindano, kuliko kitu chochote. VVU ni nini? Kwenye darasa letu au kwenye kipindi chetu cha Jitambue tutajaribu kuweza kueleza namna gani mtu anaathirika mpaka anafikia kuitwa sasa ana ukimwi. Maana ukimwi na VVU ni baina ya mbingu na ardhi, ni vitu viko mbalimbali sana. Ukimwi ni utapiamlo, ukimwi ni ukosefu wa lishe bora, ukimwi unaweza kuwa na sukari tukakuta una ukimwi. Kwa sababu nilikutana na mtu mmoja Chita wakati nakagua mkoa wa Morogoro. Yule mtu alikuwa na kilo 90 na kitu au 84 hivi kama sikusahau, akashuka paka 44. Alikuwa hawezi kuendesha baiskeli, alikuwa hawezi kutembea, ni mtu yuko tabani. Kijiji kizima ikawa kinafahamu mtu yule hali yake ilivyo. Ule sasa ni ukimwi, maana yake ni ukosefu wa kinga. Sasa ule kinga zimepoteza mwelekeo, mwili umekuwa hauna nguvu. Unapozungumza ukimwi unajua unazungumzia hilo. Sasa linaletwa na vitu vingi tu, ukimwi unaletwa na sababu nyingi. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo lipo, lakini naamini kama mwanadamu anajua dini yake na anaheshimu, njia pekee ya kupunguza VVU ni watu kufuata njia ya Uislamu, na halina shaka hilo kitaalamu.
hilo ni kweli, lakini kipindi cha nyuma tumeshuhudia watu wakioana bila kupima afya zao, hasa VVU, kwa sababu kipindi cha nyuma ugonjwa huu pengine ulikuwa haupo, lakini sasa hivi ukimwi ama VVU ni dhahiri kabisa kwamba upo. Kwa nini hatuna desturi hii ya kupima vijana wetu kabla ya kuingia kwenye ndoa? Japo viongozi wa dini na watafiti nyie mnatuambia watu wapime kabla ya ndoa, lakini hili halifanyiki kwa tafiti ambazo zipo kwamba ni wachache sana ambao watapima, lakini wengi hawapimi. Wewe unadhani tatizo ni nini?
Nchi yetu, nchi zingi za Afrika zina matatizo mengi sana, lakini historia ya nchi ambayo mimi nipo, Tanzania, Watanzania hatuna desturi ya kujiuliza au ya kujikagua. Wazee wa zamani walikuwa wanaishi ambao hakuna hospitali, hakuna nini, wanarudi kwenye asili zao. Sio kama walikuwa waumwi, sio kama kifua kikuu kilikuwa hakipo, sio kama madonda ya tumbo walikuwa hayapo, sio kama pumu ilikuwa haipo. Make ukimwi ni lugha imekuja juzi juzi, ambayo takriban mpaka sasa ni miaka 30. Huko nyuma wazee wetu walikuwa wanaugua TB, walikuwa wanatibiwa na nini? Kuna watu wengine hospitali hawajawahi kwenda. Wakati niko Kahama pale Ushirombo, kuna mtu mmoja ana miaka 80 anakuambia hajawahi kula kidonge cha hospitali. Ina maana huyu miaka yote 80 alikuwa ugui.
Alikuwa anaugua, lakini kuna njia alikuwa anazitumia. Ndio hapo tunasema wenzetu wa kimagharibi wameiona hiyo nafasi na wameitumia vyema. Wametumia vyema kuhakikisha kukujengesha imani, kudharau ile asili yako na kuthamini asili yao. Hasa katika bara hizi la Afrika, baada ya Wachina kuleta dawa zao za asili katika mfumo mzuri, ndio Watanzania wameanza kuamka, kumbe hizi dawa zetu ni bora kuliko hizi ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa kimagharibi. Dawa inatokana na miti, dawa inatokana na maua, dawa inatokana na wanyama, dawa inatokana na chemical. Sasa dawa zinazotokana na miti, utaratibu ule wa wazee wetu wa kutengeneza ile dawa, na kutokana labda na elimu au kutokana na utaratibu wao, mimi sifikiri ni elimu, ni utaratibu waliokuwa wanautumia wao, si utaratibu wa dunia ya sasa. Zamani ukienda nyumbani kule kijijini ukiugua, mtu anachukua majani anayakamua, anakupa unakunywa, malaria imekwisha. Lakini yeye hajui wewe una malaria ya kiwango gani. Hajui ile dawa anayokupa itamaliza malaria au vipi. Lakini kutokana yeye aliwahi kuugua na akanywa kiasi kile, akikupa na wewe kiasi kile unapona, ana imani hiyo. Kwa sisi sasa tumekuja kuiboresha ile asili yetu, tumeiweka katika kiwango cha dunia ya sasa, ndio maana tunafanikiwa. Lakini sio kama ni vitu ambavyo vilikuwa havipo, isipokuwa utaratibu ule ulikuwa si utaratibu mzuri. Lakini mimi nafikiri kitu cha msingi sana, tumepiga hatua. Tunapiga hatua na tunaendelea kupiga hatua. Na nishukuru tena kwa mara nyingine kwa sisi waumini wa imani yangu. Vyombo kama hivi ni vyombo vya kuvilinda sana, kwa sababu ni vyombo vinawapa fursa watu waweze kuelimisha na watu waweze kupokea taaluma ile ambayo huenda kuipata shule kutokana na uwezo wa taaluma wa elimu au wa kipesa, na anaweza akaipata sasa kupitia chombo cha namna hii ambacho kinafikisha taaluma ile mbalimbali. Ukitizama katika TV hii ya TV Africa, viongozi wengi wa kiimani wa nini sasa mtazamaji lazima afaidike, kwa sababu leo anaweza akamsikia dokta huyu, kesho akamsikia dokta huyu, kesho amsikia shehe huyu, kesho akamsikia, akili yake inazidi kupanuka na anazidi kufahamu mambo ambayo yeye alikuwa hayajui. Lakini katika kitabu ambacho mimi nakiamini, Mungu amesema waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Historia ya mtu asiyojikagua hatima yake huwa ngumu. Lakini mtu mwenye kujikagua ni yule mtu ambaye anaweza akaona jambo hili hana ufumbuzi nalo, akamtafuta mwenye taaluma wa jambo lile, akampa ufumbuzi na akaweza kupiga hatua kutoka katika dhiki au shida, katika njia yote tu ile, katika njia ya maradhi, katika njia ya uchumi, katika njia ya kuweza kumiliki kitu ambacho hana uwezo wa kumiliki. Akimtafuta mtu akimuuliza, anaweza akafahamu na akaweza kukiongoza na kikaongozeka vizuri na tukafika safari tunatarajia kwenda.
Kama lilivyo jina la kipindi chetu cha Jitambue, Waafrika kujitambua imekuwa ni mushkel. Athari ipi ambayo ama zipi athari za kutojitambua?
Ni nyingi sana. Athari ya kutojitambua ni nyingi mno, kwa sababu kwanza tunapata pesa tulizokuwa nazo zinapotea. Kama hujitambui unaweza ukafanya vitu vikakuingiza katika sehemu ya hatari. Hiyo ni athari ya kwanza. Lakini athari ya pili, unaweza ukawaacha ndugu zako ambao walikuwa wanakutegemea wakakosa mtu wa kumtegemea, kwa maana ungekuwepo labda kuna jambo ungelifanya kutokana na uwezo wako, sasa haupo, na yote kwa sababu ya kutojitambua. Hilo ni moja. Lakini kama taifa linazidi kuwa na mzigo mkubwa kwa sababu ya watu wake hawajitambui, hii ni athari zaidi. Lakini sio hivyo tu, lazima taifa linunue dawa. Hii ndio zile kodi zetu zote zile, badala ya kwenda kwenye sekta zingine zinakwenda kwenye madawa. Kwa hiyo hii ni athari ya kutokujitambua. Kwa hiyo kujitambua kunaathiri nguvu za familia, kwa maana familia yenyewe inapoteza mwelekeo, lakini vile vile taifa nalo linapoteza mwelekeo kutokana na kutojitambua, kutofanya tathmini. Lazima mwanadamu na akili timamu au kiongozi anaongoza, lazima awe na muda wa kufanya tathmini alipotoka na alipo, ili aweze kuwa anajua wapi anapokwenda. Akifanya hivi anaweza akafanikiwa zaidi.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha Jitambue Ambapo leo hii tumezungumza masala mbalimbali yahusuyo afya. Leo hii nilikuwa na mtafiti wa VVU hapa nchini Tanzania, Rashidi Msigwa. Ni yangu matumaini kabisa kwamba ameweza kufaidika na yale yote ambayo ameweza kuyazungumza. Jina langu mimi ni Juma Kinanguka, nikutakie kila la heri, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم